Porches. In this lay a great multitude of sick people, blind, lame, paralyzed, waiting for the moving of the water. For an angel went down at the certain time into the pool and stirred up the water. Then whoever stepped in first after the stirring of the water was made well of whatever diseases he had. 5. Now a certain man was there who had infirmity for 38 years. When Jesus saw him lying there and knew that he already had been in that condition for a long time, he said to him, Do you want to be made well? The sick man answered him, "Sir, I have no one to put me into the pool when the water is stirred up. But while I am coming, another step down before me." Jesus said to him, "Rise, take up your bed and walk." And immediately a man was made well, took up his bed and walked. And that day was the Sabbath. Father, we thank you. We honor you because of your word. And as we are going to share this word, Father, we pray for a deeper revelation, a deeper understanding of your word. And Father, we pray that may you anoint this word this afternoon as we bring it to us, oh God. May you minister to us. May you minister to our situations. May you speak to whatever has been troubling us for the glory of your holy name. We bless you and we honor you. In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
May you be seated in the presence of God.
Naomba tukae kwenye uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
This afternoon, I'm born again.
Mchana wa leo nimeokoka
And Christ is my Savior.
na Kristo ni mwokozi wangu.
And I want to thank God because of this chance and this opportunity
Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii
that God saw that I'll be the one to minister this day.
ya kwamba Mungu aliona mchungaji ndiye atahubiri siku ya leo.
So I thank God for the grace.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema.
So let us be together in spirit so that we may know what God has in store for us.
Tuwe pamoja kiroho ili tuweze kujua Mungu ana nini siku ya leo kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
The theme of today is compassionate life.
Ujumbe wa leo, maisha ya kuwa na huruma.
Compassionate life. Compassionate life change. Maisha ya upendo ambayo inaleta nguvu za Yesu. Ambayo inaleta nguvu za Yesu. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So where we have read today,
Kwa hiyo mahali tumesoma leo
we are seeing that Jesus was on his way,
tunaona kwamba Yesu alikuwa katika njia.
or it was the day of a feast for the Jews.
Ilikuwa siku ya sherehe ya Wayahudi,
But the Bible says there was a porch.
lakini Biblia inasema kulikuwa na birika.
Birika. There was a porch.
Kulikuwa na birika,
And I love this word.
na mchungaji ana hili neno,
I love this word because the Bible starts by saying, now there in Jerusalem by the sheep,
anapenda hili neno kwa sababu Biblia inaanza ikisema hivi, na hapo Yerusalemu
kondoo.
aha, kondoo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Number one, I want you to underline the word sheep, if it is your Bible, and underline the word gate.
Ningependa utilie mstari kondoo kama lipo kwenye Biblia yako. Uwekelea mstari hilo neno.
And then there is another word, water.
Na maji, weka mstari kwenye neno maji.
So the Bible said, there in Jerusalem by the sheep gate, a pool which is called in Hebrew Bethesda, having five porches. Having five porches. So number one, it talks about sheep.
Namba moja inaongea kuhusu kondoo.
If you read in the book of John chapter 1 verse 29,
Ukisoma Yohana 1:29
you see the Bible say that John, after baptizing Jesus,
utaona Biblia inasema kwamba Yohana baada ya kumbatiza Yesu
John is seeing Jesus the following morning,
akamwona Yesu kesho yake asubuhi,
and he's saying, "See the Lamb of God,
na anasema muone kondoo wa Mungu
which will take away the sin of the world."
ataiondoa dhambi zote za dunia.
So this man was lying at the gate called Sheep. This means in the presence of Jesus.
Kwa hiyo huyu bwana alikuwa amekaa katika ile geti ambalo linasema kwenye uwepo wa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we have seen that sheep means Jesus because Jesus is the lamb that was to be crucified for us.
Kwa hiyo tunaona kondoo inamaanisha Yesu kwa sababu Yesu ndiye alikuwa anaenda kusulubishwa kwa ajili yetu.
So number two, it talks about gates.
Nambari ya pili inasema kuhusu lango kuu.
Hallelujah. If you read in the book of John,
Hallelujah. Ukisoma Yohana
gate, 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 gate.
lango kuu, gate.
The Bible says that John chapter 14, verse 6.
Yohana sura ya 14:6.
The Bible says that Jesus says he is the way, the truth, and the life. That not anyone comes to him, to the Father must go through gate called Jesus.
Yeyote anayekwenda kwa Bwana lazima apitie Yesu, apitie lango.
So we are seeing the gate. It's not just ordinary gate, but it is the gate called Jesus.
Kwa hiyo tunaona lango si lango la kawaida, tunaona lango ambalo ni Yesu.
Number three is a pool of water.
Nambari ya tatu ni kidimbwi cha maji.
So, and when you read in the book of John chapter 4 verse 10,
Ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 10,
we see Jesus talking to a Samaritan woman.
tunaona Yesu akiongea na yule mwanamke Msamaria,
And Jesus is telling him, "I wish you knew who is speaking to you.
na anamwambia yule mwanamke, leo tungelijua anayekuongelesha ni nani.
You will not just ask for the water, but you'll ask for the water of life."
Ungeomba tu maji, lakini ungeomba maji ya uzima.
So this pool that is at Bethesda, the Bible, it is now in the presence of Jesus.
Kwa hiyo ili dimbwi la maji ambalo lipo Bethsaida sasa lipo katika uwepo wa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because we have seen sheep means Jesus.
Kwa sababu tumeona kondoo anamaanisha Yesu, lango ni Yesu,
The gate means Jesus. Water itself means Jesus.
maji pekee yanamaanisha Yesu, kwa sababu yeye ndiye maji ya uzima.
Because he is the water of life. Hallelujah. So the Bible says there are other rivers that used to pour water in this place.
Hallelujah. Kwa hiyo Biblia inasema kulikuwa na mito ilikuwa inaleta maji katika ile dimbwi.
They are saying it is 5.
Wanasema ni tano.
And 5 means a number of grace.
Tano inamaanisha namba ya neema.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are now in the number of grace and in the presence of Jesus.
Kwa hiyo tupo katika nambari ya neema na uwepo wa Mungu.
So this man, the Bible says, he was in, this was a place where people who are sick and lame, they were being put.
Kwa hiyo Biblia inasema huyu bwana alikuwa katika sehemu watu wanakuja wagonjwa wanawekwa.
Those who are blind, those who are suffering from different diseases, they were laid there.
Vipofu waliokuwa wanaugua magonjwa mengi walikuwa wameletwa pale.
I don't know if these people, they had the revelation that water means Jesus, gate means Jesus, and the pool that is water itself, it means Jesus.
Sijui ya kwamba kama watu walikuwa na ufunuo ya kwamba maji yanamaanisha Yesu na hilo dimbwi lilikuwa linamaanisha Yesu.
Hallelujah. So they brought the lame, they brought all kinds of sick people to the same place.
Hallelujah. Kwa hiyo waliwaleta walemavu kwenye hii sehemu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So the Bible says that when they were laid there, there was a time when an angel could appear
Kwa hiyo Biblia inasema walipokuwa wamelazwa mahali pale, kuna muda malaika wa Mungu angetokea,
who could come and stir up the water.
angekuja na ashike yale maji, achibue, akoroge.
Achibue, akoroge yani. So when he stir up the water, the first person who will enter into the pool, he will be healed of his diseases.
Akikoroga maji yale, mtu wa kwanza kuingia pale ataponywa.
Not two, but one.
Sio wawili, lakini mmoja.
And there are many people at the pool.
Na watu wengi walikuwa mahali pale.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
So the Bible says, when Jesus saw that there is one person, he has been in this same place, he has been in this condition for a long time, he has been waiting, he has been waiting.
Kwa hiyo Biblia inasema Yesu alipoona kuna mtu mmoja amekuwa mahali pale, amekuwa katika hiyo hali kwa muda mrefu, amekuwa akisubiri, amekuwa akisubiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus himself, he appeared.
Yesu akatokelezea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
He appeared.
Yesu mwenyewe akatokea.
Jesus appeared.
Yesu akatokea.
Remember, this is the place where the presence of Jesus is.
Kumbuka hapa ni mahali ambapo kuna uwepo wa Yesu kila mara.
And now he is appearing himself.
Lakini sasa anakuja mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He is appearing himself.
Amekuja mwenyewe.
Hope I'm not preaching to people who are sleeping, because I don't know if you are listening or not.
Natumai siombee watu wamelala. Natumai sihubiri watu wamelala.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus appeared, and he learned that this man who has been in infirmity for 38 years,
Kwa hiyo Yesu akatokea. Na kusoma kwamba huyu bwana aliyekuwa anaugua kwa miaka 38 amekuwa mahali pale kwa muda mrefu.
he has been there for a long time. And sometimes whatever you go through,
Na mara nyingine kitu unachokipitia
it will let your people to reject you.
itafanya watu wako wakukatae.
So I think this man, they said, let him be there because we are tired of taking care of him.
Kwa hiyo nafikiri watu wakasema huyu bwana wacha akae, tumechoka kumhudumia.
Let him be there.
Wacha akae mahali pale.
Maybe they had even forgotten about him.
Walikuwa washamsahau.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
But Jesus came.
Lakini Yesu akaja.
Hallelujah. When Jesus appeared to your situation, it can never remain the same.
Wakati Yesu anakuja kwa hali yako, haiwezi kuwa vile vile.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus himself, he saw that if I will not go, this person will be here for a long time.
Yesu mwenyewe akaona kama sitaenda huyu bwana atakaa hapa sana.
Hallelujah. Because he can see the angel, he can hear the water being stirred up, but he doesn't have strength to take him to the pool.
Haleluya. Kwa sababu anaweza kumuona malaika, anasikia maji yakikorogwa, lakini hana nguvu ya kuingia mahali pale.
Hallelujah. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwani mmeboeka na baridi?
Are you bored with this cold?
Hallelujah.
Haleluya.
Si mtu anasema amen, unatia mtu anahubiri moyo jamii. Unajua siku moja utachukua hii mic. Uhubirie mtu anakucheki. Yaani hata amen asemi, hata smile. Ni kama alikosana na weather. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus saw that if I will not step in and take hold of this man, he will be there.
Kwa hiyo Yesu akatazama, nisipoingilia hii hali, nimshikie huyu bwana, atakaa mahali pale.
And now, because the pool means Jesus, and he was laid in the presence of Jesus,
Na sasa kwa sababu hili dimbwi linamaanisha Yesu, na alikuwa amelazwa kwa uwepo wa Mungu,
and his people knew that maybe he will die.
na watu wake walikuwa wanajua labda atafariki.
You need to reach to a point where your people are not in the picture.
Inafaa ufikie sehemu ambayo unasema watu wako hawapo kabisa kwenye taswira.
When you think of being employed,
Ukifikiria kuhusu kuajiriwa,
you want to tell us, Pastor, pray for me, but I have my uncle in the government.
nataka umwambie mchungaji nihubiri, lakini na mjomba wangu yupo kwenye serikali, atanisaidia.
He will help me. Hallelujah. If it's me, I'll tell you go.
Haleluya. Kama yupo atakwambia nenda.
Go, your uncle will help you.
Nenda, mjomba wako atakusaidia.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
But it reached to a point that your people have to leave you.
Lakini nafikia sehemu watu wako wanakuacha.
I don't know if you have reached to that point.
Sijui kama umefikia hiyo hali.
I have reached there.
Mchungaji amefika, hata mimi.
I was left.
Alikuwa ameachwa.
I was rejected.
Alikataliwa.
And when I got born again, at the age of 12, they stopped taking me to school
Na wakati aliokoka akawa na miaka 12 waliacha kumpeleka shule.
because my grandmother was a sorcerer.
Kwa sababu bibia alikuwa ni mchawi
And she wanted me to inherit what she carried.
na alitaka awe kama yeye.
But when I got born again, and my salvation was another journey that it was not easy.
Alipookoka, wokovu wake ulikuwa ni safari nyingine ambayo ilikuwa rahisi.
Because I swallowed a poison for me to die.
Kwa sababu alikunywa sumu afe.
Because I was raised by a stepmother
Alilelewa na mama wa kambo
who could beat me, who she could not allow me to go to school.
ambaye angempiga na simu, hakumruhusu aende shule.
I could go without food for many days.
Angekaa siku nyingi bila kula.
Not because there is no food, but the hatred of a stepmother.
Sio kwa sababu hakuwa na chakula, lakini mama wa kambo alipokuwa anamchukia,
So I reached to a point that I said, I hear there is God.
akafikia tu akasema nasikia kuna Mungu, lakini Mungu yuko wapi napoumia?
Where is this God when I'm suffering like this? So I went and bought rat and rat.
Kwa hiyo akaenda akanunua dawa sumu akiwa na miaka 12.
At the age of 12. Please don't try this at home.
Usijaribu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I took the rat and rat, I stirred in a cup.
Kwa hiyo akamimina hiyo sumu kwenye kikombe,
And then I said to it,
akaiambia sumu, Nasikia kuna Mungu.
I hear there is God. If I take this poison, I die, there is no God.
Nikikukunywa nife, hakuna Mungu.
But if I take it and I don't die, I'll serve you for the rest of my life.
Nikikunywa na nisife, nitakufanyia kazi miaka yangu yote.
Kumbe Mungu alismile.
Mungu akatabasamu.
That was what he was looking for.
Hicho ndio kitu alikuwa anakitafuta.
Because my family was a family with wrong altars.
Kwa sababu familia yake ilikuwa na madhabahu tofauti.
And God was just looking for someone who can raise his banner.
Na Mungu alikuwa anatafuta mtu atainua nini yake.
Hallelujah. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Aya. Kwani hamuko? Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So when I talked to the poison, I took it.
Kwa hiyo aliponenea ile sumu akakanywa.
You know what happened?
Unajua kilichotokea.
I diarrhea.
Akahara. Akahara.
I diarrhea.
Akahara.
I diarrhea.
Akahara tena.
I diarrhea.
Akahara tena.
And up to today, I looked for death, but it never found me.
Mpaka leo. Alitafuta kifo. Kifo hakikumpata.
That is when I knew that God has chosen me.
Hapo ndipo nilipogundua ya kwamba Mungu amemchagua mtu huyu.
So I went and looked for a pastor,
Kwa hiyo akaenda akamtafuta mchungaji, akamwombea.
and he prayed for me. And up to today, I've never went back.
Mpaka wa leo hajawahi kwenda kwa yule mchungaji tena.
So my grandmother hated me because I got born again.
Kwa hiyo bibi akamchukia kwa sababu aliokoka.
Praise Jesus. So I brought the altar of God in our family.
Bwana Yesu asifiwe. Akaleta madhabahu ya Mungu kwa familia yake.
People were getting married, but others, the things were happening that was not right.
Watu walikuwa wanaolewa, lakini kuna vitu vilikuwa vinatokea ambavyo sio sawa.
And it had to take someone to break all of that.
Na ikachukua mtu akavunja hivyo vitu vyote.
And that person was me.
Na huyo mtu alikuwa ni mchungaji.
And if they reached to a point now, they say, this one, we don't want her here. They rejected me when I did my exam of class 8.
Ikafikia watu wakamkataa kabisa, huyu hatumtaki akiwa anafanya mtihani wake wa darasa la 8.
The only person who accommodated me was my aunt.
Mtu mmoja aliyemkaa naye ni anti yake.
And she did not accommodate me because she wanted me to continue with my education. She accommodated me because she wanted me to be her maid.
Na hakumweka kwa sababu alitaka endelee na masomo, lakini alitaka awe kijakazi wake.
And I was there.
Na ilikuwa hivyo.
And I told her, how much are you paying me?
Na akamwambia utanilipa shilingi ngapi?
So I had to work for her and go to school at the same time.
Alifanya kazi na akakuwa anaenda shule kwa wakati mmoja.
I could work up to 4 a.m.
Anafanya kazi mpaka asubuhi.
And I wake up, I go to school.
Na anaamka anaenda shuleni.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it reached to a point that my aunt saw when I'm done my exam,
Ikafikia hatua anti yake alipoona amfanya mtihani, akamfukuza.
she sent me away. Hallelujah.
Hallelujah.
I'm telling you that you need to reach to a point where you are rejected for you to know who God is in your life.
Nakwambia ya kwamba ufike hatua ukataliwe ndio ujue Mungu ni nani kwa maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when my aunt chased me away,
Kwa hiyo anti yake alipomfukuza hakuwa na nyumba.
I didn't have a home. Before I finished my Form 4, I slept in kwa vibanda.
Kabla amalize kidato cha 4 alikuwa analala kwenye vibanda.
And I became friends to women, so I could go and take bath into their houses, and then I go to school.
Na akawa rafiki yao akina mama, alikuwa anaenda kwao na anaenda shule.
The food I used to eat at the school is what kept me to the following day.
Chakula alichokuwa anakula shuleni kilimfikisha kesho yake.
After I did my Form 4, I didn't have a home. I stayed at Karura Forest where there was a cave of prayer.
Alipomaliza kidato cha 4 alikaa Karura Forest, sehemu ya maombi.
I stayed Karura and people never knew why I was there.
Aliishi pale, lakini watu hawakujua ni kwa nini.
I was not there because of fasting. I was there because I didn't have a roof.
Hakuwa pale kwa sababu ya kufunga, lakini alikuwa pale kwa sababu hakuwa na nyumba ya kukaa.
But God located me.
Lakini Mungu akamuona.
From there, I did high education.
Kuanzia haya akafanya, akaenda chuo kikuu,
I did high education.
akaenda chuo kikuu, akawa mwalimu wa sekondari.
I became high school teacher. And when I became high school teacher, before I became high school teacher, I had God tell me, you're going to work for 1.5 years.
Kabla ya kuingia kuwa mwalimu wa shule ya upili, Mungu alimwambia utafanya kazi kwa mwaka mmoja na nusu.
And then I said, no, it was me who is speaking, not God.
Na akasema ni alikuwa anaongea sio Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So I started to work.
Kwa hiyo akaanza kazi.
Immediately, I didn't look for a school. A school looked for me.
Yaani hakutafuta shule, shule ilimtafuta.
And I joined the school and I became somebody.
Akajiunga na hiyo shule, akawa mtu.
I became somebody.
Akawa mtu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Money was no longer my problem.
Yaani pesa haikuwa shida tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
But when God Came back looking what belongs to him.
Lakini Mungu aliporudi kutafuta kilicho kuwa cha kwake, tena akamvua.
He had to strike me again. And he told me I had worked now for 2 years. I was almost being given a school as a principal.
Alikuwa amefanya kazi kwa miaka 2, alikuwa sasa apandishwe cheo awe mkuu wa shule.
So before I became a principal, I became sick, and I was told the disease you're suffering from, we cannot tell, but it is not, you are going to die.
Kabla ya kuwa mkuu wa shule akawa mgonjwa, akawa mgonjwa na ikawa ni kama angekufa kwa ugonjwa.
And the whole money I had accumulated, it remained at Aga Khan Hospital.
Na pesa aliyokuwa nayo ikatumika kwa matibabu Aga Khan.
And there's no medication that they used.
Hamna dawa waliozitumia.
They had done everything they could, put the syringe and everything, but the medicine was not entering my body.
Wakamchoma sindano, dawa zilikuwa zinaingia kwa mwili wake.
I knew this is not ordinary.
Akajua si kawaida.
I'm not telling you a story of any other person. I'm talking about myself.
Hawaambii hadithi ya mtu mwingine, ni yake.
This is the journey that I've been walking with God.
Ni safari ambayo ametembea na Mungu.
And sometimes when you're given the journey, it is not easy.
Na wakati mwingine unapopewa safari sio rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
So when I was at the Aga Khan, I asked God, what have I done? Which sin have I committed that I'm suffering like this?
Kwa hiyo alipokuwa Aga Khan akamuuliza Mungu, nimefanya nini? Nimefanya dhambi gani niwe ninasumbuka hivi?
I didn't know I was told to, I didn't remember I was told to work for 1.5 years.
Nateseka. Hakukumbuka, aliambiwa afanye kazi mwaka mmoja na nusu.
So when I'm praying and crying, sleep came and it passed, it took me.
Akiwa naomba usingizi ukambeba.
And the diary that I had written in that you'll work for 1.5 years, it was brought in my face.
Kwamba alikuwa amenakili ikaletwa kwenye uso wake.
And I was shown that you are told to work for 1.5 years.
Na akaonyeshwa ulikuwa umeambiwa ufanye kazi mwaka mmoja na nusu.
He said, I'm not going to share you with money.
Akasema, akamwambia sitaki kushare wewe na pesa.
You either resign or I kill you.
Niwache hiyo kazi ama nikuue?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You either resign or I kill you.
Ni either uache kazi ama nikumalize.
But I thank God.
Lakini anamshukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I am here today.
Yuko hapa anatuhubiria.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you look, you see somebody.
Wakati unaona mtu, usihukumu mtu
Never judge somebody without knowing the processing.
bila kujua hizo hatua umepitia.
Hallelujah. People can talk, but they don't know the process.
Haleluya. Watu wataongea, lakini hawajui umepitia nini.
The process is not easy.
Hizo hatua sio rahisi.
So this man is sleeping at the pool.
Kwa hiyo Bwana amelala pale kwenye kidimbwi cha maji.
He's hopeless.
Yaani hana tumaini.
He doesn't have anybody.
Hana mtu.
Not the brother, not even the mother can help him to go into the pool when the water is still around.
Hana kaka, hana mama. Anaweza kumsaidia kuingia kwenye maji.
And the angel doesn't come every day.
Na malaika anakuja kila siku.
He doesn't come every day.
Anakuja kila siku.
He comes at his own time.
Yaani anakuja tu wakati wake.
Hallelujah. And this time it was not the time of an angel to come.
Na wakati ulikuwa si wakati wa malaika kuja.
That is why Jesus chose to appear.
Yesu akaamua kuja wakati huo.
Hallelujah.
Hallelujah.
May Jesus appear to your situation.
Naomba Yesu aweze kutoka kwenye hali yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
May the Lord bring a new song to your spirit.
Mungu akaleta wimbo mpya kwenye roho yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Like the other day, was it on Friday, I fell down.
Ile Ijumaa iliyopita pastor akaanguka na goti lake.
And my knee ilikuwa ni kama imepinduka. I didn't want to tell people how bad it was.
Hakutaka kuambia watu hali yake ilivyokuwa mbaya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Niliteleza mahali pa kazi na nikaanguka na nikaangukia hiyo goti.
She slipped and injured her knee.
So ikapinduka kidogo. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata kutembea ilikuwa shida, ikavimba kabisa. But leo niko hapa.
Today she is here.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So the Bible says,
Biblia inasema
when this man was at that place, he was in the presence of the Lord.
wakati huo Bwana alikuwa pale, alikuwa kwenye uwepo wa Yesu.
And Jesus saw him lying there, verse 6.
Lakini Yesu akamuona amekaa pale.
And he knew that he already had been in that condition for a long time.
Na alijua alikuwa amekaa pale kwa muda mrefu.
And Jesus appeared to him, and he said to him, do you want to be made well?
Na Yesu akatokea na akamwambia, je, unataka kuwa vizuri?
Do you want to get well?
Unataka kuwa vizuri?
Do you want to be healed?
Unataka kuponywa?
You know, many people say this man didn't know how to answer. He could have said yes.
Unajua watu wengi wanasema huyu Bwana hakujua jinsi ya kumjibu, angesema ndiyo.
But this man is telling God, if I will not have wanted To be healed, I could have not been here up to today.
Lakini huyu Bwana anamwambia Yesu, Kama singetaka kuponya singekuwa hapa mpaka siku ya leo.
I am here, that is why I'm still waiting.
Niko hapa ndio maana yake ninasubiri bado.
My season was not yet, but I know my season is about to come.
Ni hali yangu majira yangu yamefika, ndio maana bado nasubiri.
That's why I'm still waiting. Hallelujah.
Haleluya.
I'm waiting.
Ninasubiri.
I'm waiting for the right time.
Ninasubiri kwa muda mwafaka.
That's why I'm not coming out of this place.
Ndio maana sitoki hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus said to the sick, or the sick answered him, "Sir, I have no man to put me in the pool when the water is stirred up.
Kwa hiyo Yesu akasema, akamwambia, sina mtu wa kuniweka hapa wakati maji yameshakoroga.
I have nobody.
Sina mtu, sina rafiki,
I have no friend. I have nobody to help me into the pool.
sina mtu wa kunisaidia kuniingiza kwenye maji, lakini ningependa kuponywa.
But I would have wanted to be healed." But when the angel comes, other people who can leap, who can see, who can walk, they run.
Malaika anapokuja watu wanaoweza kufika pale wanaingia.
That's why I'm still waiting, because my chance is coming.
Ndio maana bado nasubiri, nafasi yangu inakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus answered, verse 8.
Yesu akamjibu akamwambia, nyanyuka, nyanyuka, beba natembea.
Jesus said to him, "Rise up, pick up your bed, and walk." Hallelujah. It doesn't matter how long it might have taken.
Haleluya. Haijalishi imechukua muda gani.
Hallelujah.
Haleluya.
It doesn't matter the situation you've been in, how long it has taken.
Haijalishi hali ambayo umekuwa ukiishi.
But your time when it comes, I say to people, never joke with someone when he is in his season.
Wakati muda wako unafika, naambia watu usicheze na mtu wakati akiwa kwa majira yake.
Hallelujah.
Haleluya.
He can trample on you.
Anaweza kukupita juu yako,
Hallelujah. Because this man or this woman, they are in their season.
kwa sababu huyu bwana ama huyu mke yupo katika majira yake.
So this man, when he told Jesus that I would have wanted to be healed,
So alipomwambia Yesu, ningependa kuponywa lakini sina mtu.
but I have nobody. This is when people, they go before God.
Ndio hapa watu wanaenda mbele za Mungu.
Nimeomba lakini haijatendeka.
I prayed but nothing has happened.
Nimeomba, hata wewe unajua nimefanya nini?
You already prayed,
Nimeomba but it has not happened.
lakini haijatendeka.
So nimeamua kuacha.
Kwa hiyo praise the Lord.
Praise God. We say push, pursue until something happens.
Tunasema fuata mpaka kitu kitendeke.
Hallelujah. Many people, when you come to church, when you see a miracle has not happened, you think that God has forgotten you.
Watu wengi mnapokuja kanisani mkiona muujiza hujatendeka unasema Mungu ameniacha.
Maybe pastor is not praying for me enough.
Labda mchungaji aniombee hivi inavyotakikana vya kutosha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maybe pastor is not strong enough.
Labda mchungaji hana nguvu.
He doesn't have power.
Hana nguvu.
That's why wengine mnaenda mnapewa misumari, mwingine mnapewa maji, vifagio, chumvi. Hata wako karibu kupeana dawa ya malaria. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because you don't believe miracle. We are not chasing miracle, but miracle they are to follow us.
Hatufukuzi miujiza, lakini miujiza itupate sisi.
Because Jesus says signs and wonders shall follow.
Kwa sababu Yesu anasema miujiza zitakufuata, si tufuate.
Not you will follow. Lakini wewe unakimbia, where is the powerful preacher? Ako wapi? Ule mwenye ana upako.
Anaita moto.
Eh? Ako wapi preacher mkubwa mwenye ana upako kushinda ya pastor wewe? Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh? Watu ni waajabu. Watu ni waajabu. Kuna wale wanafukuzana na miujiza. Kuna wale wanaenda wanashika TV zao.
Going after miracles, touching the TV.
There are people who sell their properties
Watu wanauza kila kitu ili wapate muujiza.
for the sake of miracles. They take it to the man of God
Wanampelekea mtumishi wa Mungu
so that they be given miracles.
ili wapate muujiza.
When your time is not yet, you will not receive.
Wakati muda wako hujafika, hauwezi kupokea.
But when your time is ready, you will receive.
Wakati wako unapofika, unapokea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whether the devil likes it or not, miracle will follow you.
Yaani adui apende asipende, muujiza utakufuata.
Not you following miracles.
Sio wewe ukafuata muujiza, sio wewe ukimbilie muujiza.
Not you running after miracle. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are supposed to make this place to be a place of miracle because of our presence.
Tunafaa kufanya hii sehemu iwe ya miujiza kwa sababu ya uwepo wetu.
Hallelujah. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini tukiwa left, tuko right, tuko center, we don't understand ourselves. How do you expect miracles to come?
Kama hatujaelewa tutafanyaje miujiza itendeke?
Hallelujah. It is us to make this place to be a fire.
Hallelujah. Ni sisi tufanye sehemu kuwa moto
Hallelujah. So that it will accommodate all kinds of miracles that we need.
ili uweze kukua na miujiza yote tunayotaka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini wewe unaweza kaa nyumbani To Monday to Sunday ndio nakuja, hallelujah, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Weekdays is when your salvation is being measured.
Nyakati za wiki ndio maana ndio wakati wokovu wako unatengenezwa.
Whatever you are doing when you are alone out there, when pastor is not watching at you, when mshirika is not around you, that is when your Christianity is being questioned.
Chochote unachokifanya ukiwa peke yako, wakati pastor hakutizama, Ukristo wako unatiwa hiyo alama ya kiulizo
There are people, if you go to their plot, you ulize nataka dada fulani ameokoka, watakuuliza huyo ati umesema natafuta huyo dada ameokoka anaitwa fulani. Wanakuuliza huyo anakuanga ameokoka. Because of your character.
kwa sababu ya tabia yako.
Your character doesn't represent God.
Ya tabia yako haimuonyeshi Mungu.
We should be imitators of Christ. That's what Jesus said.
Lazima tuige Yesu, ndio maana kanasema
Hallelujah. That we should imitate him.
tumwige yeye,
We walk. Kumbuka Peter anasema huyu simjui. Hata kusmile yako inamfana.
inamfanana.
Hata akitembea, hey, hata yai. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Jesus is telling the man, it is your time.
Kwa hiyo Yesu anamwambia yule bwana, ni muda wako, nyanyuka, beba kitanda chako na tembea.
Rise up. Pick up your bed and walk. I see that he was sleeping on this bed.
Naona alikuwa amelala kwenye hichi kitanda,
But now the Bible is, Jesus is telling him, pick it up.
lakini sasa Yesu anamwambia okay, beba, beba shida yako, uchungu wako.
Pick your problem. Pick your pain. Pick your frustration. Hallelujah.
Haleluya.
And lift it unto the Lord. When he picked it unto the Lord, hallelujah.
Nainua kwa Yesu, na ukishainua kwa Yesu
This is lifting and giving God praise.
ni kuinua na kumpa Yesu shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Amina.
When you lift your problem to the Lord, hallelujah, he takes it.
Ukimwinulia Yesu shida, anaipokea, anaichukua.
He takes it. And the Bible says, immediately he picked up his mat.
Na Biblia inasema wakati mara papo hapo
And he made an action that Jesus told him, pick.
alipobeba kitanda chake,
Wewe ukiambiwa fanya kitu fulani, muujiza unakuja, utafanya?
when you told you something, will you?
Many people, they don't.
Watu wengi hawawezi.
Anasema hiyo tu ni ya pastor. Amesema. But is God speaking through the pastor?
Mungu anaongea kupitia mchungaji.
Ama ni yeye amefikiria tu kusema? Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus told him, pick up,
Kwa hiyo Yesu akamwambia beba, beba shida zako, beba hali yako,
pick your problem, pick your situation. Hallelujah. Pick it up unto the Lord.
muinulie Yesu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
So I see this man picking his mat
Kwa hiyo tunamwona Bwana anaokota kitanda chake na anajaribu kutembea.
and trying to make a step. And when he tries to walk, he starts walking.
Na alipojaribu kutembea, anaanza kutembea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Why? He lifted the problem unto the Lord.
Kwa nini? Alinua shida yake kwa Yesu Kristo na Yesu akaipokea.
And the Lord picked it. Hallelujah.
Haleluya.
And immediately the Bible said he was healed.
Na mara papo hapo Biblia inasema alipona.
Hallelujah. Is there anything that you need to lift it unto the Lord?
Haleluya. Kuna kitu ambacho unataka kumwinulia Yesu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That this afternoon, ask yourself, when Jesus is passing by and you are in the condition that this man was in,
Mchana wa leo jiulize, wakati Yesu anapita na upo kwenye hali kama yule bwana,
can he pass by?
atapita?
What will make Jesus come to where you are?
Nini kitamfanya Yesu aje kwako?
The way Pastor was teaching us that in the morning, many people, the church has been defiled.
Kama vile mchungaji alipokuwa anatufundisha, watu wengi, yaani kanisa imeharibiwa.
When people dance, you think they are in a bar.
Watu wanapocheza unafikiri wako kwenye mkao wa ninio, wako kwenye baa
Hallelujah. And they're in the church.
na wapo kanisani.
And I wonder, where is that pastor in that church?
Na nashangaa huyo pastor yuko wapi kwenye hiyo kanisa?
When people talk,
Watu wanapoongea
you think they are out there.
utadhani wapo kule nje,
They don't have the fear of God.
yaani hawamuogopi Mungu.
Hallelujah. When you have the fear of God in you, when you walk according to the will of God, when you do things that are pleasing before God, you carry the presence of God.
Ukiwa na hofu ya Mungu, ukitembea kwenye njia zake, ukifanya vitu vinamfurahisha Mungu, unabeba uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Me, sometimes I'm in a mat, I'm not even talking to anybody.
Haleluya. Wakati mwingine mchungaji akiwa kwenye matatu hata ongei na mtu.
But when I speak a word, someone say, "Are you a pastor?" I'm like, how is it written?
Lakini anaponena kitu mtu anauliza, wewe ni mchungaji?
Is it written?
Anashangaa imeandikwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
They say me, your voice, it has authority.
Sauti yako ina amri.
Hallelujah.
Amen.
Another person told me, even demons can fear your voice.
Mtu mwingine akamwambia hata mapepo wataogopa sauti yako.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Demons, they fear your voice.
Mapepo wanaogopa sauti yako.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you carry this God in you, no situation can be permanent.
Kwa hiyo ukibeba Mungu ndani yako,
And that you feel like this situation is not, I've been in this condition for a long time, it is not coming out.
hakuna hali itakuwa kabisa. Unahisi kwamba nimekuwa kwenye hii hali na haitoki.
But Jesus being the water of life, you see him talking to a Samaritan woman.
Lakini Yesu akiwa maji ya uzima, tunamwona anaongea na yule mwanamke Msamaria.
Jesus was the one who started the dialogue.
Ni yeye alianza hiyo conversation.
He's asking for the water.
Anamwomba maji.
And the woman is telling Jesus, "You know what?
Lakini mwanamke anamwambia, unajua nini?
You are a Samaritan and I am a Samaritan and you are a Jew.
Mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi.
Mimi na Wayahudi hatuombani."
Hatutangamani.
Hallelujah. We don't share.
Haleluya.
And you don't have something to fetch water with.
Na hauna kitu cha kuchota maji.
And me, because I am a Samaritan, I cannot help you.
Lakini mimi ni Msamaria, siwezi kukusaidia.
But Jesus said, "Listen to me."
Yesu akamwambia, nisikilize.
Hallelujah. If you knew who is talking to you, you will ask for the water of life.
Ungejua naye kuongelesha, ungeomba maji ya uzima.
Because Jesus himself, he is the water of life.
Kwa sababu Yesu ni maji ya uzima.
Hallelujah. He is the way, the truth, and the life.
Haleluya. Ni yeye njia na ukweli na uzima.
Praise the Lord. Yes, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
I remember at the top of Lazarus, we see the sister of Lazarus running, telling Jesus, "If you are here, my brother could have not died."
Anakumbuka katika kaburi la Lazaro. Tunamwona dada yake Lazarus. Anamwambia Yesu, ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa.
Jesus looked at them and Jesus cried.
Yesu akamwangalia akalia,
Hallelujah. And he asked them, "Did I not tell you that I am the resurrection and the life?
akamwambia, ni sikuambia kwamba mimi ni ufufuo na uzima?
Even if you die, you will resurrect."
Hata ukifa lazima utafufuka.
But we see the sister arguing with Jesus, "No, not now.
Tunamwona dada mwambia, si sasa hivi.
Not now."
Sio sasa hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
I think at the end is when he will resurrect.
Mwisho ndio atafufuka.
But Jesus, "I am the way. I am the resurrection and the life.
Akamwambia mimi ndio ufufuo na uzima.
If you have me, you have life."
Ukiwa na mimi una uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And I want us to carry this.
Na ningependa tubebe,
And let us put this in our heart that we have Jesus.
tuweke kwa mioyo yetu ya kwamba tuko na Yesu.
No matter what we go through, Jesus has life.
Haijalishi tunapitia nini, Yesu ana uzima.
And if Jesus is alive in us, there is nothing that he cannot do.
Yesu akiwa hai ndani yetu, hakuna kitu hawezi kukifanya.
Hallelujah. There is nothing that can get Jesus by surprise.
Haleluya. Hakuna kitu ambacho kitamkuta tu kwa sadfa.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
We have Jesus.
Tuko na Yesu.
I have Jesus.
Nina Yesu.
I don't care what the devil say.
Sijali anasema nini adui.
I know I am a chosen generation.
Najua nimechaguliwa.
I am a priesthood.
Mimi nimechaguliwa.
I am a daughter of the kingdom.
Dada wa Bwana.
Hey, hallelujah.
Amina.
I look like God.
Na nafanana na Mungu.
I'm fearfully and wonderfully made.
Nimetengezwa vizuri.
Whatever the enemy had in store for me, it is not mine because I'm a chosen one.
Chochote adui alicho nacho sio cha kwangu, kwa sababu mimi nimechaguliwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey, hallelujah.
Bwana Yesu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't listen to what people say about you.
Usisikilize wanachokinena watu kuhusu wewe.
Listen to what the Bible says about you.
Sikiliza neno.